CECAFA, lakini na wale wenzangu wote walionisapoti kule upande wa CAF, lakini kwa hapa nyumbani nawashukuru Watanzania, ni shukuru waziri wetu na wasaidizi wake kwa niaba ya serikali kwa sapoti ambayo wamenipa, lakini pia ni shukuru kwamba nimepata nafasi hii. Jambo kubwa nazungumza kwamba basi tusisherekee sana, twende tukafanye kazi, tuhakikishe kwamba mpira wetu ulikofika unaenda mbele zaidi. Kwanza ni kwamba nitakuwepo mimi kwenye vikao vya juu vya maamuzi ya mpira wa nchi hii. Nilikuwa naingia kama rais wa CECAFA, lakini ilikuwa ni mwalikwa. Kwa sasa hivi naingia rasmi, nitakuwa sio mwalikwa, nitakuwa ni mjumbe kamili. Ni jambo la faraja kwamba nimekuwa Mtanzania wa tatu kutumikia nafasi hii, mmoja wapo akiwa mzee wetu marehemu Saidi El Maamri ambaye alitumikia miaka mingi sana mpaka ilibidi awe rais na ni mjumbe wa heshima wa kamati ya utendaji hii, mpaka anafariki alikuwa bado ni mjumbe kwa utaratibu, kwa sababu alishafanya zaidi ya temu tatu. Lakini pia alikuwepo tena mzee wetu Tenga na alifanya kwa muda wa miaka 8. Kwa hiyo ni nafasi adhimu sana kwamba nimeipata, nashukuru. Kitu kikubwa ni kuhakikisha kwamba basi nafasi ile ni kuhakikisha kwamba pia kuonyesha kwamba.